Hii ni Maganga TV. Asalamu alaikum mtazamaji wangu popote unapotuangalia, ni kukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikupatia kutoka hapa jijini Zanzibar. Tunaita ni jiji la Zanzibar. Tulipo sasa ni katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Tunaanzia hapa siku hii ya leo tukiwa na lengo la kukuonesha zile harakati zinazoendelea. Nikukumbushe kwamba leo ni mwezi 30 Ramadhani ama Ramadhani ya 30. Basi harakati zikiwa ni kuelekea sikukuu za Eid-el-Fitr. Tutaweza kuona wanajamii jinsi gani wanafanya harakati hizi kuelekea sikukuu, lakini maandalizi yalivyo, tutaweza kuzungumza nao pia nini wanachokizungumza kuelekea sikukuu za Eid mwaka huu 2023. Lakini kilicho kikubwa zaidi, tutaweza kukuonesha maeneo mbalimbali kuanzia hapa katika maeneo ya Mnazi Mmoja. Nikukumbushe pia kwamba tupo katika Ramadhani ya 30 ama mwezi 30 Ramadhani. Kesho matarajio yetu kuwa itakuwa ndiyo sikukuu ya Eid-el-Fitr. Nikutakie heri na baraka za sikukuu za Eid-el-Fitr wewe mtazamaji wangu popote unapotuangalia. Mimi hapa naitwa Masoud Maganga, nyuma ya kamera yuko Ahmed Bakari. Karibu sana.
Miraji Swedi Saburi.
Sawa bana, hebu tuelezee kwa kifupi angalau mtazamaji aweze kujua kitu gani unachokifanya hapa, mbali na sisi kumueleza au tulichomuonesha.
Hapa anauza vitabu vya dini, kuelimisha watu, vitabu vya dini, misafu na juzuu.
Hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara mshukuru Mwenyezi Mungu mzuri, isipokuwa wakati wa mvua inakuwa shida tu kidogo.
Tunaelekea katika sikukuu za Eid-el-Fitr, una lolote la kuambia Waislamu?
Naambia Waislamu tubadilike, isiwe imemaliza Ramadhani tu, kwa sababu tubadilike katika miezi ya kawaida. Ramadhani imekwisha, lakini tuliojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo na miezi mingine ya kawaida. Huo ndio wito wangu kwa Waislamu na jamii yote kwa ujumla.
Ni katika maeneo ya Mkunazini hapa ndipo tulipo. Moja kati ya sehemu muhimu na maarufu ni hii hapa Lukman, ukiwa upo hapa visiwani ama kisiwani Unguja. Na huu ni mbuyu ulio maarufu wenye zaidi ya karne moja kwa watu wanavyodai. Mimi sina uhakika, wenye historia ndio wanaojua. Bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wanajamii ambao wapo hapa katika eneo la Mkunazini. Wao wanazungumzaje kuhusiana na sikukuu? Karibu sana. Majina?
Majina mimi naitwa Yusuf Saidi.
Ndio. Leo ni mwezi 30 Ramadhani, tunaelekea katika sikukuu za Eid-el-Fitr. Wewe kama mwanajamii, kama mwanaharakati, unawaambia nini Waislamu duniani kote?
Mi kiufupi kwa hapa mi niko kwa shughuli zangu za kawaida tu za kila siku hapa. Sawa. Nawatakia tu Idi Mubarak Waislamu wote nchini Tanzania.
Tanzania tu?
Nchini kote yani kiufupi.
Katika kuadhimisha sikukuu za Eid-el-Fitr, wewe unawaambia nini Waislamu?
Kiufupi bana, hasa kuhusiana na hawa watoto hawa. Yaani tuwe makini sana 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 kwa vijana wetu hasa humu barabarani. Yaani kiufupi, yani hivi vyombo vya usalama barabarani wawe makini sana, maana inapofika sikukuu yani vyombo vinakuwa vingi, hususan magari, mapikipiki, bodaboda zinakuwa nyingi barabarani, watu wanakwenda mbio. Sasa kiufupi usalama hasa uimarishwe yani zaidi. Yani ndio hilo tu.
Ni katika eneo la Darajani sasa ndipo tulipo. Kwa mbali kama unaona ni soko kuu la Darajani hapa, Na kama unavyoona hivi ndivyo hali ilivyo. Idadi ya watu waliojitokeza haitabiriki siku ya Ijumaa leo. Kwa hiyo usishangae vazi la kanzu limetawala kwa baadhi ya watu unaowaona hapa. Hii ndio Darajani bana. Wafanya biashara tuliposimama sisi ni sehemu ambayo kuna wafanya biashara watende kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hali ndo iko kinamna hii, lakini watu wanapita kwa ajili ya kuenda katika mahitaji yao mbalimbali. Kama unavyoona, tunajaribu kusogea tuweze kukuonesha kile kinachoendelea hapa katika eneo hili la soko la Darajani. Idadi ya watu ni kubwa kama tulivyotangulia kukueleza. Watu mbalimbali wanajitokeza mahitaji tofauti tofauti. Vipi kaka, tupige story? Idadi mbalimbali ya wanajamii wanajitokeza kwa lengo tu la kuweza kuhakikisha mahitaji wanayohitaji basi wanaweza kupatiwa. Tunahitaji sehemu ya barabara kuu ama lango kuu la kuingilia soko la Darajani ili tuweze kuendelea na kuangalia hali ilivyo hapa ndani. Ewa, lango kuu hili hapa tuweze kuchukua hii sasa tuweze kwenda kumuonesha mtazamaji wetu kipi kinaendelea. Ni katika soko la Darajani. Sehemu ya kwanza kabisa unaona watu tofauti tofauti wanafanya biashara zao. Lakini sehemu za ndani ndo iko kinamna hii. Hivi ndo hali ilivyo, mtazamaji wa Maganga TV. Tupo eneo la sokoni kama tulivyoanza kukueleza mambo ya mboga mboga kama ambavyo zinaonekana. Lakini mama, habari? Naomba kuongea na wewe kidogo.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hebu nieleze, unaitwa nani? Unafanya shughuli gani hapa?
Naitwa Tausi, nauza mboga mboga.
Tausi, una muda gani tangu unafanya biashara hii?
Na kama mwaka mmoja hivi.
Hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara iko vizuri kwa sasa hivi.
Ndio. Leo ni mwezi 30 Ramadhani. Kesho tunakuwa tupo katika sikukuu za Eid-el-Fitr. Una chochote cha kuambia?
Sina cha kuambia chochote.
Humwambii mtu kitu chochote, humtakii mtu sikukuu ya Eid-el-Fitr?
Ndio, nawatakia watu wote sikukuu njema ya Eid-el-Fitr.
Shukrani, na wewe uwe na sikukuu njema inshallah.
Asante.
Ndio, dada Tausi, mmoja kati ya wafanyabiashara wa hapa soko la Darajani. Tuko katika sehemu ya samaki kama unavyoona. Tunaweza tukazungumza mawili matatu na baadhi ya wafanyabiashara hapa wakatueleza kile kinachoendelea, lakini tukaweza kujua pia. Kumbuka ni katika soko la Darajani. Sisi Maganga TV lengo letu ni kukuonesha kile kinachoendelea hapa sokoni. Kaka, tunaweza tukaongea kidogo? Sawa, shukrani sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bana, majina yako ni muhimu kwetu.
Aya, naitwa Abasi Ali Nasor, ni mfanyakazi wa soko hili la Marikiti.
Ndiyo. Bwana, huyu ni samaki gani?
Huyu ni mpasu hapa ni aina ya jodari, huyu hapo kati nguru, ile kule red snapper au changu mwekundu anamuita.
Ndio. Hebu tuelezee hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara tunashukuru Mungu kwa sababu mzunguko huo mdogo, lakini alhamdulillah kila mtu anapata riziki yake vizuri tu. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa biashara iko afadhali kidogo.
Leo ni mwezi 30 Ramadhani, tunaelekea katika sikukuu za Eid-el-Fitr siku ya kesho. Una chochote cha kuambia watazamaji wanaokuangalia Waislamu duniani?
Chochote kitu ninacho, na hususan mimi swala langu kubwa kwa wanetu au ndugu zetu, maswala ya kuomba mkono wa Idi si kitu kizuri, na kwa sababu kila mtu sasa hivi ana imani yake anaijua yeye mwenyewe. Kiufupi, tuwatunze wanetu au ndugu zetu, tuwakinge na hizi hatari zinazotokezea bila ya kutarajia.
Naam, tumemaliza katika sehemu ya ambayo ni maarufu kwa shughuli za uuzaji wa samaki. Hivi sasa tunaangalia katika sehemu ambayo inapatikana nyama ama kitoweo. Hii ni sehemu ya mabucha. Sehemu ya mabucha tunaona jinsi gani wanajamii walivyojitokeza kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Hali iko hivi.
Watu wengi wakiwa wanafanya manunuzi ya nyama kuelekea sikukuu za Eid-el-Fitri. Ni katika soko la Darajani. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Maganga TV, maandalizi ya sikukuu yamefana. Bila shaka sio nyama za ng'ombe tu, isipokuwa hata nyama za mbuzi pia nazo ni katika bidhaa ambazo zinapatikana hapa katika soko la Darajani. Hali iko hivi.
Mimi naitwa Abdallah Ali Abdallah, ni mfanyakazi wa soko la Darajani, najishughulisha na biashara ya bucha.
Ndio. Unawaambiaje Waislamu kuelekea sikukuu za Eid-el-Fitr?
Mimi nawatakia Waislamu kuelekea kwenye sikukuu, natakiwa kwanza tusije tukaharibu funga zetu, cha kwanza, kwa sababu tumefunga mwezi mmoja mzima ni siku 30, na tusije tukaiharibu somu yetu kwa siku moja. Ila mimi nachotakia mimi Waislamu wote tusherekee sikukuu kwa amani tu.
Shukrani sana.
Asante.
Tuko katika sehemu ya mabucha ama sehemu ya wauzaji wa nyama, na hapa tulipo ni sehemu ya bidhaa mbalimbali za viungo ama spice. Hapa ni sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa ni sehemu ambayo watalii ndio wateja wakubwa wa bidhaa hizi. Kwa Wazanzibari ama Waafrika wenzangu ni wachache sana. Kama unavyoona hapo mbele, ni miongoni mwa wateja ambao wamekuja kwa ajili ya kununua bidhaa hizi. Bidhaa hizi zaidi wateja wao ni watalii kama wanavyoonekana. Kaka, tunaweza tukaongea kidogo? Kwa nini bana? Kinachoshangaza wanajamii wanakuwa woga wa kuzungumza. Mtazamaji, ni mwezi 30 Ramadhani. Hizi ndizo harakati za wanajamii kuelekea siku ya kesho, siku ya Idi Mosi. Leo ni mwezi 30. Tupo maeneo ya Darajani kama tulivyokueleza awali, na tunaangazia kile kinachoendelea. Tumetoka kuangalia katika eneo la soko. Poa poa. Tumeangalia eneo la soko la Darajani, soko kuu la Darajani, na bado tupo maeneo ya Darajani. Hivi sasa tunakwenda katika soko la mboga mboga, na ndipo tulipo hivi sasa. Wanajamii mbalimbali, huku ndiko ambako bidhaa tofauti, matunda kama ambavyo yanaonekana, lakini kuna mboga mboga tofauti tofauti. Ndio sehemu hizi. Wafanyabiashara wa mifuko naona nao wapo. Unapofika sokoni hapa basi lazima utakuwa una Sheikh Said, habari bwana. Unapofika sokoni hapa basi lazima kuna bidhaa utahitaji. Hivi ndio hali ilivyo. Kuku mbalimbali ambao wapo kwa ajili ya sikukuu. Safi, mambo vipi? Safi, nini habari?
Heri tupo.
Niambie.
Shwari bana za kazi.
Safi, kama utasimama itakuwa nzuri.
Do, bwana we. Naam, karibuni we.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Leo ni mwezi 30 Ramadhani, kesho ni sikukuu ya Eid-el-Fitr. Wewe kama mwanajamii, kama Muislamu, unamwambiaje Muislamu mwingine duniani kuhusiana na sikukuu?
Sikukuu ya kesho ni sikukuu ni nzuri kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoisherekea. Ya siku 30 kamili imekamilika. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mimi namuomba Allah awajalie na wenzangu Waislamu, atujalie kama siku ya leo tufika na mwakani inshallah. Mabaya tuepushie.
Kikubwa unachoweza kuwa nasi Waislamu hapa Zanzibar kuelekea sikukuu ni kipi?
Wawe watulivu. Wasiwache watoto wao kuacha sehemu za hanasa hanasa, ili wawalinde watoto, maana uharibifu uko mwingi.
Ndio, pamoja na swala zima la sikukuu, pamoja na swala la Ramadhani, lakini leo upo katika sehemu yako ya biashara. Hebu nieleze biashara inaendaje?
Biashara yangu alhamdulillah nashukuru inaendelea uzuri, na dondoa dondoa sio kingi. Mi faida yangu shilingi 1000 tu kila kuku. Basi inanitosha, sitaki 2000 wala 3000 kwa kuku mmoja faida.
Huku shilingi ngapi?
Kuku huyu hapa mimi nauza shilingi 35,000 mpaka 30, nimenunua 27,000.
Kuna baadhi ya watu wako nyumbani hawajafika sokoni, unawaambiaje hao?
Nawakaribisha waje kwa utulivu, wapate kuku, wajisikie kwenda kupika nyumbani.
Tukumbushe majina yako.
Mimi jina langu Mohamed Abdallah Salam.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu kiongozi.
Asante. Kati ya vitu ambavyo binafsi vimenishangaza ilikuwa ni kuhusiana na kuitwa kwetu. Pita kaka. Kuhusiana na kuitwa kwetu na mkuu wa soko. Yeye alikuwa anahitaji tusioneshe kila kitu ambacho kinaendelea katika soko hili la kuku ama soko la mboga mboga hapa Darajani, kwa sababu mazingira hawajajiandaa. Sisi hatuna maandalizi. Sisi tunapofanya kipindi tunakuwa tunafanya kipindi, lengo letu ni kuweza kukupatia wewe mtazamaji kile kinachoendelea, uhalisia hasa ndio kitu cha msingi. Na hapa nahitaji niweze kuzungumza mawili matatu na mmoja kati ya wafanyabiashara katika sehemu hii. Baba, asalamu alaykum.
Mimi siwezi kuhojiwa.
Hahitaji kuweza kuzungumza, ni miongoni tu mwa hali ambazo zinakuwa zinajitokeza. Labda kama tutaweza kupata watu wengine ambao wako katika harakati zao, tunaweza tukasikia mawili matatu kutoka kwao. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Safi.
Kazi zinaendaje kaka?
Kazi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, zinaenda uzuri tu. Kazi zinaenda uzuri tu.
Mtazamaji wetu atapenda kujua ni nani anaongea na nani anayezungumza, lakini ni mfanya shughuli gani hapa sokoni?
Yaani hapa mimi nimefanya shughuli wa kuuza kuku.
Ndio. Hebu tuelezee hali ya biashara ikoje katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea sikukuu za Eid-el-Fitr.
Hali ya biashara iko vizuri tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Allah analeta neema zake, ndo tunaendelea uzuri sasa hivi. Biashara zimeshtuka shtuka, tunamshukuru Allah.
Kwa siku unaweza kuuza kuku wangapi?
Kwa siku naweza kuuza kuku 100, 150 kwa siku. Kwa hichi kipindi cha Ramadhani 10 la mwisho mwisho hilo.
Tunazungumzia sikukuu za Eid-el-Fitr siku ya kesho. Leo ni mwezi 30. Una chochote cha kuambia Waislamu duniani?
Yaani kiukweli inshallah sikukuu ishangiliwe uzuri na kwenye sheria ndo ichukuliwe sheria, ni ishirikiwe uzuri sikukuu iende kisheria kabisa. Natakia inshallah kwa uwezo wake Allah sikukuu ikifika kiufupi inshallah iende kisheria kwa uwezo wake Allah.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wangu, mmoja kati ya watu muhimu katika visiwa vya Zanzibar ni wale ambao wanaongoza watalii. Niko naye hapa mmoja, ataweza kujitambulisha majina yake, lakini atatueleza.
Jina langu naitwa Ayubu Rashid. Ha? Ni tour guide na almost na hapa niko na mgeni. Tupo kwa ajili ya matembezi ya Stone Town. You know, hii ni historical site heritage. Ingawa kama imekutana na sikukuu, lakini always we are here for working.
Leo ni mwezi 30, kesho ni sikukuu.
Yes, of course.
Wewe kama tour guide, kama mwanajamii, kama Muislamu, unawaambiaje wanajamii wengine, Waislamu wengine duniani?
Naambia wafurahi kwa pamoja. Kesho ni sikukuu, wale vizuri, wavae vizuri, waangaliane kama jamii.
That's why in talking to me.
Yeah.
What about you? Tomorrow is sikukuu Eid-el-Fitr.
Yes.
How are you prepared?
Well, I'm staying over the other side of the island, so I'm in a hotel. And I'm not Muslim, so I haven't been fasting through Ramadan. So for me, I'm here for 4 days on holiday, and kindly been shown around the market today, which is incredible.
How was your trip with this guy?
Fabulous, fabulous, yeah, really good.
What are you telling other people who are not in Zanzibar?
Yeah, I tell my friend, I live in Dubai, and I tell people there that they should visit more, because people go to Maldives, they go to Seychelles, they don't come to Zanzibar, and they should. They should.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak to you too.
Ni moja kati ya harakati ambazo tumekuwa tukizifanya hapa visiwani Zanzibar. Moja kati ya watu ama wanajamii ambao tumekuwa tukizungumza nao ni huyo tour guide ambaye yupo katika kazi hivi sasa kama ambavyo tumemsikia akiweza kuzungumza. Katika eneo la Darajani, mtazamaji wangu, hapa ndipo ambapo ilipo hasa historia nzima ya Darajani. Sehemu ambayo unasikia kwamba Darajani asili yake ni katika sehemu hii. Haya ni mageuzo ya magari yanayotokea shamba, mkokotoni na sehemu zinginezo. Kama unavyoona katika eneo la bustani, Ndilo eneo ambalo tulilopo, maeneo mbalimbali ya maeneo ya kupumzika watu mbalimbali kama ambavyo unaona, lakini hapa ndipo palipoleta taswira ya neno Darajani kama tulivyotangulia kukueleza. Ni miongoni tu mwa harakati za wanajamii ambazo tuna lengo la kukuonesha. Hii ndio sehemu kuu ama maarufu kwa hapa visiwani Zanzibar kwa uuzaji wa tende, hususan kwa hapa kisiwani Unguja. Watu mbalimbali wanapita katika sehemu hii, wengine wakiwa katika harakati za kuelekea sokoni, wengine wanatoka madukani, lakini wengine wanakwenda kupanda daladala, ili mradi ni harakati za mjini. Mwezi 30, na kukumbusha mwezi 30 Ramadhan, tukiwa tupo katika eneo la Darajani. Hili jengo ambalo unaliona hivi sasa mtazamaji, ni jengo ambalo pia linabeba historia hapa visiwani Unguja. Hili jengo hili limefanywa ukarabati. Ukarabati huu umetokana na kuvunjwa jengo la asili, jengo ambalo lina historia. Nikukumbushe, hapa ndipo palipokuwa pana kituo cha polisi cha kwanza kisiwani Unguja. Kituo cha polisi cha kwanza cha Darajani kilikuweko hapa. Sehemu ambayo historia yake ingeweza kusalia kama ilivyobaki sehemu ya Darajani, lakini hakipo tena. Lipo jengo kama ambavyo unaliona. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Maganga TV, lakini kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utaweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini basi unapoziona taarifa zetu unaweza ukalike, lakini pia kucomment sambamba na kushare video zetu. Endelea kufuatilia Maganga TV. Naam, ilikuwa safari ndefu kuanzia kule katika hospitali ya Mnazi Mmoja, tumeweza kupita katika maeneo ya Mkunazini, lakini tumepita katika soko la Darajani, soko kuu la Darajani. Tumezunguka na kuweza kuona harakati za wanajamii, na hivi sasa tupo katika eneo la Darajani, sehemu ambayo ndio njia kuu ya kuelekea Mchangani, lakini pia Mbuyuni na halikadhalika kule Mlandege katika maeneo ya biashara. Umati ndo kama ambavyo unauona, lakini kikubwa hapa niko na kijana, yeye nahitaji kama mwanaharakati aweze kunieleza nini ambacho anakifanya na nini anachokiona. Hebu tueleze majina yako, lakini utueleze hali ya biashara ikoje.
Kwa majina naitwa Abdul Karim Sultan. Biashara namshukuru Mungu, sasa bwana. Tunapata chochote kitu. Japo biashara ngumu ngumu sasa hivi, au sio? Sema ndio hivyo na tunaingia road na tunapata pata kidogo ni vijisenti.
Wewe ni kijana pengine sio mzawa wa Zanzibar, unafanya shughuli hizi kwa kutumia jasho lako. Unamwambia vipi mwana kijana mwingine ambaye yuko mtaani afanye shughuli yoyote?
Mimi nawashauri vijana wenzangu sasa bwana, wapunguze kukaa mtaani. Maana sasa mtu mmoja kukaa mtaani kuna vishawishi vingi, au sio? Ukaenda kutana labda wanakuwa kama maskani pengine maingia kiuniuni, au sio bwana? Ukaenda ukaa ukafikiria yaani kwanza kufanya magenge labda kukaba kuingia kwenye vikosi vya kiuniuni na kwa sababu kuelewa. Sasa mimi nashauri vijana wenzangu tuingie mitaani kama hivi tupige harakati.
Leo mwezi 30 ama Ramadhani ya 30, kesho ni siku ya sikukuu ya Idi. Unawaambiaje vijana na Waislamu wengine duniani katika kusherehekea sikukuu hizi?
Kikubwa tumuombe Mungu na tukafanye ibada.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Vipi vipi?
Kama kawa.
Vipi?
Shwari.
Kama vipi?
Fresh.
Nieleze majina basi hapo tueleze sikukuu unaizungumziaje.
Sikukuu itakuwa mzuri. Kesho tukijaliwa sikukuu. Na watu walivyo kama nyaginyagi kama hiyo raia kama wote ujue.
Kitu gani kikubwa ambacho unawaambia wanajamii ama Waislamu kwa ujumla?
Waislamu wanaambia sikukuu ikiingia salama tucheze vizuri. Unaona? Tupunguze mambo ya kiovu. Unaona bwana? Watu kwenye sikukuu wasichelewe sana, watoto wadogo angalia watoto wadogo wengi. Ushaona? Ndio kitu muhimu hicho hapo hivyo.
Biashara imeendaje mwezi huu mtukufu?
Tunashukuru Mungu hivyo hivyo, hata kama hali mbaya. Na mpaka biashara kibao tunayo lakini. Haiko kwa Mungu tunashukuru, ndio kupatikana tunashukuru hicho hicho juu.
Hebu nieleze changamoto gani hasa wewe kama mfanyabiashara ambayo inakula dukuduku lako?
Kwa Kwanza nashukuru mimi Mungu, nashukuru Mungu, sina dokodoko hivyo hapo. Kwanza nashukuru Mheshimiwa Rais, ndio tumemwaga biashara Freedom, hakuna matatizo yoyote yale pale. Unaona? Nashukuru hivyo juu.
Naitwa Mohamed Abdallah. Mshamsha yangu unajua vipi? Vijana tumelala. Sawa? Inawezekana mtu umesoma, una elimu au vipi? Lakini mheshimiwa mwenyewe akasema kazi unajua zipo nyingi. Sawa? Lakini na sisi watu pia tuko wingi. Kwa hiyo inawezekana umesoma, una elimu, una fani fulani, lakini katika fani yako pengine labda nafasi zimejaa, basi usilale, mwamko upo, fanya kazi. Sawa? Kwa sababu kazi ziko nyingi. Haiwezekani sote tena tukaajiriwa tu kila mtu. Unajua mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, anaupiga mwingi pamoja na mama. Mama hana mpinzani. Lakini sasa kusema watu wote tuajiriwe tutende ofisini na kuwa haukamu. Ndio, sio kama ndio umesoma ukasema bana mimi niajiriwe kwa sababu vijana wenzangu wanaboteka hapo. Kwa vile mimi nimeenda shule sifai kufanya kazi fulani au sifai kazi fulani. No, unaangalia jambo la msingi nini? Jambo la msingi bana riski. Mungu mwenyewe akasema tutawanyike katika ardhi. Na ndio maana unaona kuna ndugu zetu leo kutoka wapi, kutoka wapi, wote tuko pamoja. Sawa? Hapo Unguja kwanza uhuru upo, hamna kubaguliwa. Anaweza kufanya kazi, afanye kazi. Hamna huyu sijui nani, hamna ubaguzi wa rangi hapa. Anaweza kufanya kazi, afanye kazi.
Mwezi 30 leo Ramadhan.
Ndio.
Kesho ni sikukuu ya Eid tunataraji. Unawaambiaje wanajamii?
Wanajamii kwanza wajitokeze kwa wingi Maisara hapo. Serikali imetangaza kwamba swala ya Eid itaswaliwa hapo, na kama kawaida baraza la Eid linafuata kwa sababu sisi watu wafuatiliaji sana. Inawezekana tunaonekana vijana lakini mambo haya tunaelewa.
Nasaha zako ni zipi kuhusiana na sikukuu?
Sikukuu tujitahidi kwa sababu kuna kuwa na changamoto. Kuna watu wengine unajua muhimu kwamba wewe unawezekana una pirika yako lakini muangalie na mwenzio. Kwa hiyo mimi sina kitu mfukoni nataka nikaibe. Muangalie yule uliyemuibia mtu simu yake katafuta kwa shida jasho, unafahamu eh? Kwa hiyo tujitahidi kufanya mambo mema inshallah pamoja na ibada.
Ni miongoni mwa maongezi ya wanajamii kama ambavyo umeweza kuwasikia wakiweza kutoa maelezo yao kuhusiana na mwezi 30 Ramadhan, lakini kuelekea sikukuu za Eid-el-Fitr. Mimi sina la ziada, naitwa Masoud Maganga, nyuma ya kamera alikuweko Ahmed Bakari. Shukran sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV. Hii ni Maganga TV.